Simba DC Online Channel TV, karibu katika kipindi cha michezo, na leo hii tupo katika kata ya Igima, tunajadili masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya michezo, na tupo katika banda kubwa kubwa sana almaarufu kwa jina la Hasani. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Unaendeleaje?
Mwenyezi Mungu ananijalia.
Kwenye banda lako ni mashabiki gani wanaingia zaidi kuliko mashabiki wa timu nyingine?
Inategemeana na mechi, kama mechi kubwa huwa inategemea. Kwa mfano kama Simba wanaweza kaingia wengi kulingana na mechi yao, lakini kama ni dabi ya Yanga na Simba wanapokea kwa pamoja.
Ni mashabiki gani wanafujo zaidi katika banda lako?
Banda la Simba, mashabiki wa Simba wanaongoza sana kwa fujo.
Hawajawahi kununua viti?
Hapana, wana vibe ya kutosha kabisa.
Hawajawahi. Vibe ya kutosha. Kwenye mechi kubwa kama tunazoelekea sasa hivi, jioni kuna mechi kubwa zaidi ya ASEC Mimosas anacheza dhidi ya Simba. Mashabiki wa Simba wanajitokezaje zaidi?
Wengi sana kutosheleza.
Na kiingilio kikoje?
Kiingilio huwa kwa mfano kama mechi ya leo nafanya 5,000 kulingana na muda wenyewe inakuwa ni usiku sana saa 4. Na inategemeana na kwa mfano kama nakutana na mechi za Uingereza huwa nafanya kiingilio cha shilingi 1000 kwa kila mechi, au kwa mechi zote nafanya 1000.
Mashabiki wa Simba na Yanga kwenye mechi zao za wakicheza tofauti, wapi mashabiki wanakuingizia pesa nyingi zaidi?
Mashabiki wa Simba wanaongoza kwa zaidi.
Kata Igima inaonekana na mashabiki wengi wa Simba.
Inategemeana na banda hili, siwezi jua mabanda mengine wanakuwa mashabiki wa Simba kiasi gani.
Mashabiki wa Simba tupo kwa kiasi gani hapa?
Tupo wengi sana.
Yanga.
Tupo wengi tu.
Naona mashabiki wa Yanga wako wachache, lakini naomba nianze na wadau. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Ali.
Simba hajafanya vizuri zaidi katika ligi kuu, lakini Simba anapocheza mashindano ya kimataifa anafanya vizuri zaidi. Siri kubwa ya Simba ni ipi?
Siri ya Simba ni kwamba ina asili ya mchezo, na hiyo ndio inafanya Simba asilimia kubwa inapoteza mechi nyingi sana NBC kwa sababu ya kuingiza dharau. Ila kimataifa huwa tunaheshimu mchezo, na ndio maana huwa tunacheza kwa kupania sana, ndio maana tunapata matokeo asilimia kubwa sana kwenye klabu bingwa kuliko kwenye NBC.
Kuna timu inaingia kwenye ushindani ikiwa inadharau mechi.
Ya, ni kulingana na ukubwa wake. Ukubwa wa Simba, Simba ni kubwa kiuhalisia. Tukiongelea Simba, Simba ni kubwa. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wake basi ina maintain kwamba huu mchezo inaweza kuumudu. Na ukiangalia mechi inavyoanza, Simba kabla hajapata matokeo ya kufungwa au ya kushinda huwa anacheza kwa kurelax, lakini baada ya kufungwa ndo anaanza kujituma. Inatokea wanajituma, lakini wanashindwa kumalizia mchezo kutoka kwenye matokeo mazuri, wanaishia draw au pengine wanashinda au pengine wanashinda, lakini huwa wanalazimisha sana mchezo baada ya matokeo ya mwanzo.
Kiufundi Simba wako vizuri zaidi.
Wako vizuri, lakini naamini tu ni ile kudharau mchezo. Unajua tena ukubwa wake, na ukiangalia anacheza na timu ndogo, anaona ngoja na mastaa wengi. Kwa wale mastaa wanacheza kwa kujivuna na kujikubali kwamba huu mchezo tutaumaliza, wakati kuna dakika 90 zikiisha mchezo hujaisha, hajaumaliza. Kwa ndio hivyo, ndio maana tunapoteza mechi nyingi. Kwa kifupi ni dharau tu, mimi naiona kwamba ni ile dharau.
Tupo na shabiki mwingine kindakindaki wa Simba akiwa amevalia jezi yake ya M-Belt. Simba wanacheza Cote d'Ivoire leo, wanacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Na kitu kimoja hapo ambacho Kramo alishaweza kuongea, Simba ni wakubwa kuliko ASEC Mimosas. Ni nini ambacho kinachodhihirisha ukubwa wa Simba?
Simba ni timu kubwa Afrika. Na hata ukiangalia kwenye msimamo wa klabu Simba inashika nafasi ya 9. ASEC Mimosas kwanza lazima iheshimu Simba Sports Club ni timu kubwa hata ASEC Mimosas yenyewe. Ndio unakuta hata mchezo wa leo ASEC Mimosas mwenyewe anacheza mchezo mkubwa. Lakini pale Yanga Afrika Simba naye ndio kinachofanya mpaka kama maneno wanajua Simba
Kuondoka kwa Kramo kwenda nchi za Ulaya, kuondoka Ivory Coast na kuacha timu ya ASEC Mimosas ni kitu ambacho kinawapa Simba sifa zaidi ya kwenda kufanya vizuri na kuto kufungwa.
ni moja advantage kwa Simba kuingia mpaka sasa hivi. Kwa sababu ule mchezaji mchezaji mara kaenda
Kunakuwa na changamoto ya tetesi ya kukosekana kwa Ayubu, na mashabiki wengi wa Simba wanakuwa na uchungu zaidi anapokosekana Ayubu, wanaamini pia wataweza kukosa pointi nyingi zaidi.
No, Simba tuna makipa wengi wazuri. Kuna Aishi Manula, kuna Aishi Salim. Simba hatuna makipa wengi.
Aishi Manula Pacome, tumeona kuna Pacome style au Pacome Day. Hatujakuona kwenye dalili ya Pacome Day.
Muda bado, ikifika jioni mambo yote yatakuwa sawa. Wanasema Pacome Day ni kitaalamu zaidi.
Umeshawishi familia yako mtoke Pacome Day?
Yaani kila mtu yuko pale na vijana wangu wawili pale, Junior na Ivan, wote watakuwa tayari kwa ajili ya Pacome Day.
Nani star wa Yanga sasa hivi?
Star wa Yanga, kila mchezaji ni star wa Yanga kwa Yanga hii. Yoyote yule ukimpanga anakuadhibu kulingana na wewe umepigaje.
Kuna yule mchezaji wa Piramidi anasema tuna Mayele Madude hapa. Oh je, kesho anaweza kapa matokeo?
Majini ina maana kwamba mchezaji wa Piramidi hawezi kuchukua matokeo ikiwa sisi ni Yanga Africa. Sisi ni Young Africa.
Yanga wamekuwa wazuri zaidi kwenye kucheza. Yanga wanacheza katika eneo la mwanzo la ulinzi la kwao na eneo la katikati la midfield. Lakini wanapofika kwenye finishing zone wanakuwa ni watu wakikosa sana magoli. Tuangalie mechi ambayo Clement Mzize alicheza dhidi ya Mtibwa, lakini tuangalie mechi ambayo Yanga alicheza kule nchini Rwanda na baadhi ya mechi ambazo alizoweza kucheza. Kuondoka kwa Mayele, kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji wengine, nini ambacho kinachofanya Yanga asipate matokeo sahihi?
Nafikiri ni mipango ya kocha, timu ina process vizuri mpira, kila kitu kiko sawa na tumesajili wachezaji wazuri. Awamu ya kwanza tulichanga karata yetu vibaya kwa Konkon, lakini kwa sasa tuna Jose Gwede, mambo kila kitu kitakuwa muki leo.
Jose Gwede anaonekana ni mzuri zaidi kwenye umiliki wa mpira, lakini ameonekana ni mzuri zaidi kwenye kujitengenezea nafasi, lakini sio mzuri katika utumiaji nafasi. Unamshauri nini mwalimu?
Mechi iliyopita amepata nafasi tatu, ameshinda mbili. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa na anafanya makubwa na tutarajie makubwa kwa Gwede. Hata game ya kesho pia tutarajie makubwa zaidi kutoka kwa Jose Gwede.
Polisi ipo daraja la kwanza. Jose Gwede anakwenda kucheza na timu ya mabingwa walipotoka. Mzee wangu, tumeona Metacha Mnata akifanya makosa mengi zaidi.
Naam.
Tutegemee kesho ataanzia kwenye benchi au ataanza namba 1 dhidi ya Djigui Diarra?
Haiwezekani, ataanza
Kwa nini aanze Diarra? Tunaona ametoka kwenye mechi za kimataifa na fatiki zaidi, Metacha Mnata hajacheza mechi nyingi zaidi.
nani. Mnata ana shida kidogo kwenye uchezaji wa Yanga. Yanga wanaanza mpira kucheza nyuma na golikipa anakuwa kama ni mchezaji. Sasa ile formula Mnata haiwezi ya kuwa mchezaji namba 11 haiwezi.
Tumemwona Gift akirudi baada ya kutoka kucheza Mapinduzi, amerudi ligi kuu, amecheza dhidi ya Kagera, akaja mechi nyingine na KMC akacheza, lakini tukirudi kimataifa achezi. Lakini ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa amefanya makosa mengi zaidi. Ushauri wako kwa mwalimu, nani unapenda aanze eneo la fullback?
Mwamnyeto ni ushauri, sababu kuna kipindi anakuja juu na kuna kipindi anashuka. Nafikiri ile determination yake huwa anajisahau. Ni beki mzuri sana kwa Tanzania hii, hakuna beki kama Mwamnyeto, ila kuna kipindi anakuwa kama anajisahau kana kwamba hajui majukumu yake, ila anapokumbushwa ana uwezo wa kucheza vizuri zaidi.
Ungekuwa mwalimu kati ya Clement Mzize na mchezaji wenu mpya ambaye mliweza kumsajili Jose Gwede, nani aanze kesho?
Joseph. Ilitakiwa kwanza aanze Clement Mzize kutokana na kwamba ni mzoefu wa timu, then aingie Gwede kumaliza, sababu kwa kuwa yeye ni mgeni hajaendana na mfumo mzima wa klabu. Kwa hiyo Mzize atakapokuwa amefanya nani tofauti kidogo, basi kipindi cha pili aingie Bwana Gwede. Ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo wa kufunga magoli mazuri sana dhidi ya
Ana wiki mbili sasa ametrain na mwalimu, lakini tumemwona Mzize ambaye anayepewa michapuo anakosa magoli mengi ya wazi. Hata ukimweka mtoto wangu mimi anaweza akafunga.
ni kutokana na kwamba kikosi kilishazoeana, ule uzoefu tu ndio tunaotegemea, lakini kwa ukosaji kwa kweli anakosa magoli mengi, na kwa umri ule kusema kwamba tutampa muda aendelee kujitazama bado ni imeshapita na wakati. Kwa hiyo awekwe, akiendelea kufanya makosa yale, kocha asicheleweshe kumbadilisha, amuingize Gwede ili afanye mambo yake. Kwa hiyo tumeona Gwede sasa hivi ametoka kwenye shida, anakuja kwenye laana, naona kama anaanza kuzoea mfumo wa timu.
Mkate.
Bwana, kikosi cha leo cha ushindi, kwanza kabla tujapanga kikosi tunaangalia mahitaji ya mechi. Leo tunahitaji tupate pointi 3. Tukikosa sana tupate 1. Hivyo hatuhitaji kuwa na viungo wakabaji wengi, tunahitaji kuwa na viungo washambuliaji. Hivyo tukianzia na goalkeeper ataanza Aishi Salum Manula. Tukija hapa upande wa defender Huku fullback right na left atacheza Aishi Manula na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Fullback za kati atacheza Inonga, atacheza na Chemaloni. Namba 6 atacheza Baba Karim. Namba 7 kocha kama atapenda anaweza kumwanzisha Luizi au Saido. Nambari 8 atacheza Kanute. Namba 9 Jobe. Namba 10 Clatous Chama Mwamba Lusaka, ana historia katika soka letu. 11 pana Kibu D. Hicho kikosi cha ushindi.
Kwa kikosi changu ambacho kesho naweza nitarajia kama tutapata matokeo, kocha endapo kama atatupangia kama tunavyohitaji mashabiki. Nambari 1 Diarra, nambari 2 Yao Kouassi. Nambari 3 Mzee wa Maji Malisa. Nambari 4 Baka, nambari 5 akiwa hata Jobu akipendezewa, akiwa Mwamnyeto sawa. Si wote ni wachezaji wetu. Nambari 6 pale atakuwepo Aucho. Nambari 7 Maxi. Namba 8 Ndasili. Namba 10. Namba 10 atacheza Aziz Ki. Kija 11 Pacome Zouzoua.